Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Ben Habsy. Karibu ni wakati mwingine tunakutana tena, na nikujulishe tu kwamba dondoo hizi hutayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy. Leo hii tunaangazia ukweli na sifa zake. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ukweli mchungu, ukweli utakuweka huru. Ukweli huondosha batili. Ukweli ukidhihiri, uongo hutoweka. Ukweli njia ya mwongo fupi. Yanayotakiwa ni utii na kauli njema na amri inapoazimiwa. Basi kama wakiwa wakweli kwa Mwenyezi Mungu, bila shaka itakuwa bora kwao. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura 47 aya 22. Na kwa hakika uongo unaongoza kwenye uovu na uovu huongoza kwenye moto. Hii ni kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wasema kweli. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 9 aya 119. Na umkumbuke Ibrahim katika kitabu, bila shaka yeye alikuwa mkweli sana, nabii. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 19 aya ya 42. Na umkumbuke katika kitabu Ismail, bila shaka yeye alikuwa mkweli wa ahadi na alikuwa mtume, nabii. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 19 aya ya 55. Bila shaka ukweli huongoza kwenye wema na wema huongoza kwenye pepo, na mtu anapozungumza azungumze daima ukweli ili aandikwe kwa Mwenyezi Mungu yeye ni mkweli. Hii ni kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyopokelewa na Bukhari. Sifa na mnafiki. Anapoweka amana hufanya hiana, na anapozungumza husema uongo, na anapofanya ahadi huivunja, na anapojadiliana hushutumu. Imepokelewa na Bukhari na Muslim. Na jiepusheni na usemi wa uongo. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 22 aya 31. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu akasema, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuasi wazazi, na akasema, sikilizeni pia kusema uongo na kutoa ushahidi wa uongo. Hii hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Enyi mlioamini, kuweni wenye kusimamia adili mtoapo ushahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijapokuwa ni juu ya nafsi zenu au juu ya wazazi wenu au jamaa wa karibu, awe tajiri au maskini, Mwenyezi Mungu yu karibu zaidi nao wote wawili. Basi msifuate matamanio ili kutofanya adili. Na kama mkipotoa ukweli au mkajitenga, basi hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za mnayoyatenda. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 4 aya 136. Ukweli ni heshima. Ukweli ni kilele cha ushujaa. Ukweli ni msingi wa mema yote. Ukweli mzuri lakini wauma, na uongo ni mbaya lakini wapendeza. Ukweli ni sumu ya uongo. Ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Ukweli ukikosekana, umoja haupatikani. Ukweli ukipuuzwa, hulipa kisasi. Ukweli una matumaini na uongo hauna matumaini. Ukweli utakulinda na uongo utakuangamiza. Ukweli wa mtu hujulikana katika matendo yake. Ukweli wa mwenye nyumba si ukweli wa mpita njia. Ukweli daima fitina kwangu mwiko. Ukweli una msamaha. Ukweli una kheri. Ukweli haukimbiliki. Kila unapoukimbia ndipo unapousogeza karibu. Ukweli haukubaliki kirahisi. Ukweli hauna gharama, uongo ndio una gharama. Ukweli haupingwi na akili. Ukweli hauzami, ukizama huibuka. Ukweli hufichwa, uongo kuanikwa. Ukweli ni uhuru. Ukweli huongoza kwenye wema na uaminifu. Ukweli husadikishwa na upinzani. Ukweli hushinda ingawa huchelewa. Ukweli hutoka kwenye midomo ya watoto. Ukweli kwa mjinga unavunja urafiki. Ukweli mchungu ni bora kuliko uongo mtamu. Ukweli unaandamana na uaminifu. Ukweli na uwazi ni dira ya maisha. Ukweli ndani yake mna uaminifu, uadilifu na ushujaa. Ukweli ndio haki na haki ndio ukweli. Ukweli ni amana na uongo ni hiana. Ukweli usipomweleza daktari ugonjwa wako ukamficha, ukiona aibu hutopona. Ukweli ni dawa ya uokovu. Uongo ni sikukuu ya wajinga. Ukweli humweka mtu huru. Ukweli humfanya mtu kuheshimika. Ukweli unamfanya mtu aingie peponi. Ukweli humfanya mtu akapendwa. Ukweli unanyoosha mambo. Ukweli hukupandisha thamani. Ukweli unakuinua. Ukweli unakukweza. Ukweli unaepusha dhambi na moto. Wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy.
Na kusomwa nami Shaban Mwinyikayoka.